Yanapona. Haleluya! Magonjwa yanapona, mapepo yanatoka katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Operesheni, magonjwa yanatoka. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Wakati wa kufunguliwa, wakati wa kuachwa huru na mahali hapa. Jehova mtenda miujiza yuko leo, yuko leo, yuko leo, yuko leo. Jehova mtenda miujiza yuko leo, yuko leo. Jehova Nisi, Jehova Jire yuko leo, mtenda miujiza. Haleluya! Roho wa Bwana anene nao, Roho Mtakatifu aseme nao, Roho Mtakatifu anene na moyo wako, Roho Mtakatifu.
Tunainama mbele za Bwana. Ni wewe Baba, ni mmoja. Tunainama kwako Bwana. Yes. Tunasujudu Mungu ni mmoja. Tunainama kwako Baba.
Tunainama mbele zako asubuhi ya leo, mioyo yetu inainama kwako ewe Yesu Kristo, asante Bwana, katika jina la Yesu. Oh, asante Mfalme, asante Baba,
Adonai Shama
asante Mfalme,
Elohim.
Baba,
Ni wewe Baba.
tunakushukuru Mungu wetu, asante Bwana Bwana.
Shama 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 Shama
Oh, hallelujah. Asante Baba yetu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Mfalme wa Falme. Wewe ni Mungu ambaye ni mweza juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Tazama asubuhi ya leo, mioyo ya watoto wako inavyokuinamia. Mioyo yetu Bwana inakupenda. Mioyo yetu Yesu Kristo inakuhitaji. Tuna shauku nawe Baba, tuna haja nawe Mungu, tunakutamani Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutamani Bwana wetu. Shuka ndani yetu, zungumza ndani yetu, tuongoze Yesu Kristo, tufundishe, kwa maana wewe ni mwalimu mwema. Useme nasi, zungumza.
Uachilie moyo wako kwa Bwana, uachilie moyo wako kwa Bwana. Ona ni yeye peke yake anayetosha, ona ni yeye peke yake anayeweza. Ninajua una vitu vingi vimezunguka mawazo yako, kuna mambo mengi yamezunguka fikira zako, kuna mambo mengi umejaribu hayawezekani, lakini muone yeye aliye asili ya kila lililo jema, aliye asili ya uzuri wote, aliye asili ya mambo yote mema. Jimimine, jimimine kwa Bwana, mimina moyo wako, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Ni wakati wa kumimina mioyo yetu, ni wakati wa kumimina mioyo yetu kwa Bwana, ni wakati wa kumimina maisha yetu kwa Bwana. Rayaria bobo bobo, royorobozo bobo bobo bobo, Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina maisha yako yote, mimina maisha yako yote, mimina moyo wako wote kwa Bwana. Haleluya! Ni yeye peke yake, ni yeye peke yake. Regeze tekese. Oh, unatosha, unatosha Bwana, unatosha Bwana. Yes, yes, unatawala Bwana, unatawala Yesu katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika moyo wangu, unatawala Bwana. Haleluya, asante Yesu, asante Yesu. Usibakize chochote, vyote viachie, vyote vimimine kwa Bwana, vyote vimimine kwake, vyote vimimine kwa Bwana. Ya baba baba baba, raya baba baba baba, reyo baba baba baba, reyo baba ta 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 ta, remo ta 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 ta, remo royo remo sa baba baba, romo baba baba baba, royo robo sa baba baba, royo robo sa baba, rikosa tekesaba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mimina moyo wako Bwana Mungu. Binti omba, binti omba, kijana omba, omba mama, jiachie, jimimine.
Katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu,
Kwa hiyo unaona leo tuko kwenye nyakati za hatari. Kanisa liko kwenye nyakati za hatari. Watu wa Mungu tuko kwenye nyakati za hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna vitu vingi vya kimungu, tuna mambo mengi ya kimungu, wakati sisi huyo Mungu tunayemweleza wengine ladha yake, sema ladha, sema ladha. Huyo Mungu ladha yake hatuijui. Kwa hiyo tuko kwenye upande wa ushabiki, na hii ndio inaniuma hapa sasa, hii ndio inaniuma. Kwa hiyo Mungu amenielekeza katika hii wiki, wakati mwezi huu tunaokuwa tumeingia kwenye wakati wa kustawi, anataka awabariki watu, lakini watoke kwenye upande wa kuwa washabiki waje kwenye upande wa uhalisia. Nataka nisikie amina hapa. Ila kama sio amina kwako, nyamaza hivyo. Haleluya. Nataka nisikie amina kwako wewe utakayekubali. Haleluya. Acha niwaambie, haya naongea kwa machozi moyoni mwangu. Ungeweza kufunua moyo wangu ungeona. Kwa sababu leo ushabiki ambao umezoeleka kule nje, kwenye vyama vya siasa, kwenye mipira, kwenye makongamano, ndio huo ushabiki leo umerejea wapi? Kwenye nyumba ya Mungu. Leo tuna watu washabiki wasiojua ladha ya lile jambo tunalolinena. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa habari ya Simba na Yanga? Ngoja, sio wote bwana. Sio wote. Usibatize wote. Bwana asifiwe sana. Ninyi mnaojua Simba na Yanga na ninyi msiojua. Hivi wanaopigaga makelele ni wachezaji au ni wale washabiki? Eh? Wanaowekaga wake zao rehani kwa ajili ya timu huwa ni washabiki au ni wachezaji? Washabiki. Wale watu wenye mori, wana mori, ni wachezaji au ni washabiki?
Wewe mshabiki wa Simba huko mmoja ukakatiza kwenye kundi la umati la watu wa Yanga, umeisha. Au wa Yanga akakatiza kwenye kundi la watu wa Simba wengi wako pale wanashabikia wana mori, watakugawana. Ila ukiwaambia habari ya kucheza namba 6 na namba 7 na namba 13, 13 ipo au haipo? Haipo. Kuanzia namba umuulize kati ya 1 mpaka 11. Mpe mpira uone, wewe mpe mpira. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio watu wenye msuli, lakini mpira hawaujui. Niliwahi kusikia kituko fulani kwenye kanisa letu la Shinyanga kule nyuma, miaka ya nyuma sana. Kuna mzee mmoja pale alikuwepo miaka ya nyuma kweli kweli. Ninasikia akawa anamwendea mzee mkuu, akasema, sasa mzee, wewe kila siku unahubiri, kila siku unahubiri, mbona kwa utupangi na sisi hata watu tunahubiri? Mzee wa kanisa. Sasa unajua ile kanisa ni kubwa. Sasa siku moja yule mzee akamwambia, bwana, Jumapili jiandae na wewe utafanyaje? Utahubiri. Sasa ikafika, wameimba kila kitu, kila kitu, sasa imefika. Anasema, nilisimuliwa hivi. Anasema yule mzee alipopewa nafasi, aliposimama hapa mbele, alipoangalia watu wamejaa, macho yote yanamuona. Yaani afadhali unajua ukiwa kule nyuma unaangalia mbele ni sawa. Hilo ukija hapo unaona macho yote mawili, tochi zote. Yaani tochi zote zimekulenga wewe. Bwana asifiwe. Tochi zote zimekulenga wewe. Yule mzee baada ya kuona macho yote yamemwelekea, yamemwangalia, akapoteza ujumbe, akapoteza direction, akapoteza salamu. Yaani badala ya kusema Bwana asifiwe, nasikia kama vile nilivyohadisiwa, akasema CCM oye! Ah! Hivi nimesemaje? Na hapo akamwambia mzee, siku nyingine usiniite kuja kuhubiri hapa. Akaenda akakaa, hakuongea neno hata hili. Haleluya. Lakini ungemkuta amekaliza watu watano pale, anawaeleza. Kabla hakijamtokea hicho, ungejua labda huyu ndio mchungaji wa kanisa hili. Ungejua huyu ndio wangepewa hapa. Unajua huyu ndio angekuwa mchungaji hapa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, mambo haya yanaumiza sana. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mshabiki kwenye ufalme wa Mungu badala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina familia pale nyumbani kwangu. Si ni kweli? Nina familia pale nyumbani kwangu. Hivi kweli kuna namna ambayo unaweza hata kama unanipenda, najua kuna watu wananipenda. Wakati mwingine mtu anaweza akanipigia simu akaongea masaa 5. Bwana asifiwe sana. Najua wananipenda. Hivi kweli hata kama unanipenda kiasi gani, unaweza kuwa miongoni mwa wale watoto niliowazaa? Utabadilika uwe faraja, utakuwa Lidia, ule uzao wa damu. Bwana asifiwe. Yaani utakuwa angel. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, ili uwe mtoto wa pale hapo, lazima upitie kwenye mfumo, uzaliwe uwe wa hapo. Sasa hii hapa tulioko hapa, hii ni familia, mwana wa Mungu. Hii ni familia. Hii mwenye uzao wa hii hapa sio Nyakarungu. Mwenye uzao wa hii ni Yesu, ndio mwenye kanisa. Amen. Na leo bahati mbaya, Yesu akija kwenye ibada zetu, angekuja kwenye mwili, angekosa nafasi. Haleluya. Labda angekaa kwenye kiti cha nyuma kama Yangu pale. Maana huko amekosa nini? Nafasi. Na ndio maana alizaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Kumejaa. Kuko tupu. Kwa hiyo kanisa, kanisa, kanisa. Na hii inanitesa sana. Na hii wana wa Mungu. Hii nimekubali kufa kwa ajili ya hii. Hii nimekubali kukatwa shingo kwa ajili ya hii. Hii nimekubali kuifia. Huu ni ukweli. Leo sisi madhehebu tumebinafsisha kanisa, limekuwa mali yetu. Limekuwa mali yetu. Mchungaji wa hapa ndio ana neno la mwisho la kufukuza au la kumhurumia. Nimesema mimi ndio mchungaji wa kanisa hili, ninakufukuza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nafasi ya Yesu. Na kama itatokea hivyo, labda iwe imeambatana na maelekezo ya mwenye kanisa. Kwa hiyo kanisa ni mali ya Yesu, ni product ya msalaba, ni kitu ambacho kimezaliwa kutokea pale ambapo mwanaume amening'inizwa pale msalabani, damu yake ikamwagika, akachoma mkuki ubavuni, akasalimu roho yake, akasema imekwisha. Huyo ndio mbabe mwenye kanisa. Huyo ndio anatakiwa kuwa mwenye kauli ya mwisho kwa kanisa. Lakini leo, juzi, wiki iliyopita, tulikuwa darasani hapa kwenye ile darasa la diploma. Kuna kipengele tulikuwa tunajifunza cha kanisa. Mchungaji mmoja akasimama. Aisee, ule ujumbe wako ulinitachi. Akasimama akaniambia, mwalimu, unatufundisha nini hapo? Unataka kutueleza nini? Nikamwambia ehe, kwani umechanganyikiwa wapi? Akasema yani sisi kanisani kwetu, huyu ni mchungaji sio mshirika, sawa? Anasema kanisani kwetu tumeelezwa nje ya ushirika wetu, nje ya kanisa letu ambalo siwezi kulitaja kwa ajili ya usalama wa taifa. Akasema nje ya kanisa letu tumeaminishwa hayo makanisa mengine yote ni bure, ni mburukenge. Sijui nilikuwa ni mwalimu, lakini nilisikia nimetetemeka kwa ndani. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Unajua pia nimetokea pia nimepita kwenye familia ya Kiislamu. Siku moja nilikuwa na wazazi huko Tabora, tumeenda msiba. Sasa tumeletewa chakula. Unajua kule kwetu kule kwenye vibaragashia nyumba inaweza kuwa nzuri hata kochi hamna, tunakaa kwenye mikeka chini. Lakini wali ukija hakuna vijiko. Kule ukiuza vijiko hakuna mtu, yani hivi. Nilikuwa nimeshajifunza unakula wali kwa mikono haufiki hapa, yani unaishia kwenye hapa hivi. Yani kuna namna ambavyo hapa hivi. Unaona? Sasa nikiwa kwenye Ukristo huku nimeshasahau vitu vingi. Sasa nikaanza, sasa wakasema jamani mleteni mchungaji kijiko, mtafutieni kijiko ingawa hakipo. Sasa walivyokuwa wananihurumia, wanaona yani jamani tumsaidie, wakanipatia kanzu mbili mpya na kibaragashia nikapewa. Wakiwa wananihurumia, wanaona nimepotea, yani unaona vile wanavyomhurumia kwamba mtu amepotea. Anasema yani amepotea huyu ndugu yetu, yani amepotea. Yani wanaongea mpaka unaona hisia.
Nimewahi kuwa pia Mkatoliki. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kusoma chama cha wito mwaka mmoja ili niwe padri. Ndoto zangu zilikuwa kuwa padri. Haleluya. Nimepita mambo hapo hivyo. Sasa kwenye imani yetu, yani tu kwenye lile kanisa letu, tulikuwa tunaambiwa imani kanisa takatifu la mitume ndio hili. Haya mengine yote sisi wenyewe walokole, sisi mna makofi yenu mnaitwa hao ni Waprotestanti, hao ni waasi. Kwa hiyo ukiwa unaonekana unapiga piga mapambio yako hapo, wanakuona wewe ni muasi. Sasa nikakumbuka hizo zote, nikazikumbuka nikiwa pale, yule mchungaji anasema tumeambiwa sisi kanisa letu ndio bora, haya mengine hakuna. Lakini ukienda kwa ndugu zetu wa Sabato na wenyewe utakuta hiyo ipo. Amen. Wakwambia mengine yote sawa, ila siku hii siku mmekosea. Haya, ukienda kwa wale ndugu zetu ambao ni wahifadhi, wale wenzetu kabisa, na wao hivyo. Haya, nisomee kwenye Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Alafu niwaulize swali turudi kwenye somo. Yaani miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yawekwe sawa leo na nini, hata kama hapa tuna upako, hata kama kweli, yani kweli hivi jamani, ibada zetu si nzuri kweli kweli? Yaani hapa tukiwa na ibada si nzuri kweli kweli? Yaani mpaka unasikia unajimimina. Yaani mimi siku zote za juma ngapi natamaniga hii siku ya leo ya Jumapili. Lakini usije ukaenda kuwapa watu ugoro kwamba eti kanisa zuri Bariadi ni la Sarunda. Huo ugoro, huo ugoro huo, hiyo sumu. Usiende kuambia watu. Nisomee hiyo Efeso.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa
na wengine kuwa wainjilisti.
anayetoa, naye alitoa ni nani?
Yesu.
Askofu mkuu ndiye ametoa hao mitume?
Hapana.
Nani? Kwa hiyo anayetoa mitume ni nani? Ni Yesu. Yesu ndiye anatoa. Haya, sasa anza vizuri, eh?
Naye alitoa wengine kuwa mitume
Naye alitoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii
na wengine kuwa manabii
na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji
na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji
na wengine walimu.
na wengine walimu. Kwa hiyo zile huduma tano, hakuna dhehebu lolote linaloweza kumpa mtu uchungaji. Hakuna dhehebu lolote linaloweza kumwambia mtu wewe ni mwinjilisti tumekupa. Hakuna dhehebu lolote. Jamani, mkiwa mnasoma neno tuwe tunaondoa ule ugoro ambao tumekaririshwa. Sawa? Biblia inasema naye alitoa wengine. Nani? Yesu ndiye anayetoa mitume. Yesu ndiye anatoa wainjilisti. Yesu ndiye anatoa manabii. Yesu ndiye anatoa wainjilisti. Ni Yesu. Sio dhehebu. Hapo umeona kuna dhehebu lako hapo? Eh? Umeona dhehebu lako hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Yeye ametoa mitume. Bahati mbaya mitume ametembea, ametembea, amekuja ameokokea hapa. Alafu baadaye akawa mtume. Kinachofanyika hapa na wazee wa kanisa ni nini? Tunamfunga kamba. Tumwambie tukikuona unaenda PAG wewe. Tukikuona unaenda kuhubiri EAGT wewe. Tukikuona unaenda. Kwa hiyo yeye anatoa, alafu madhehebu yanajimiliki. Anatoa wachungaji, madhehebu yanajimiliki. Yaani madhehebu yanajimilikisha vile vipawa ambavyo Yesu amevitoa kwa ajili ya kanisa, alafu wao wamejimilikisha. Na hapa ndipo kuna tatizo. Na kama Mungu angetusaidia wana wa Mungu, kama Mungu angetusaidia sasa hivi Ukristo ndio ingekuwa dini tishio duniani.
Ingekuwa tisho, hakuna mtu angesimama mbele yetu. Lakini leo sisi sio kitu, maana PAG wanajihesabia wako vyao, sisi Sayuni na wao na tuko kivyetu, wale na wao wako kivyao, na wale na wao wako kivyao. Tuko vipande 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 vipande, na kila kipande hakitaki chenzake, na kila kipande kinasengenya chenzake, na kila kipande kinalaumu chenzake. Huo ni ukoro. Nawaomba ninyi msiwe hivyo. Haleluya. Ninatamani nikikuona wewe umekutana tena mchungaji wa PAG, umekutana mchungaji si wa Sabato kule, umekutana, mwambie mchungaji, Mungu akubariki, kunywa soda yangu, chukua 10,000 mpe, chukua 1,000 mpe, mbariki mtumishi wa Mungu, hata kama si wa dhehebu lenu, lakini ni wa Mungu amemuita. Sio kazi yako. Nani amenipa ujumbe huu tena? Si, acha niwaambie siri hii itusaidie. Ni kweli sasa hivi unaweza ukasikia mtumishi fulani ameharibu, ukasikia huyu fulani amefanya, yani ni kweli uharibifu ni mwingi. Kuna wachungaji wa kweli waliodondoka, lakini kuna wengine mapando ya shetani yamekuja duniani kuanzisha makanisa ambao sio wachungaji hata kidogo, kwa niaba ya kuja kuchafua kanisa, mzabibu wa Kristo mtini. Sasa kwa sababu ya watu hao, na wewe unakuja kusema sasa kanisa limeharibika, kwa hiyo watu wote wameharibika, sisi wenyewe wa Saruna ndio tuko sawa sawa. Ushindwe. Bwana asifiwe sana. Ni jukumu langu kama mchungaji wenu hapa ni kuwafundisha vizuri, kuwafundisha kweli yote ili muweze kupambanua. Mkiona hii mnajua hii sio sawa, acha niache naye wala nisipambane. Amen. Huyu ni mchungaji wa mshahara, mbaya kwa sababu ni mchungaji na mimi si waiti wachungaji, ameitwa na Mungu mwenyewe. Acha mimi. Mnakumbuka Yesu kuna siku amekutana, yani wanafunzi wa Yesu wamekutana na watu huko mtaani wanahubiri habari za Yesu, wakati wao sio wanafunzi wa nani? Sio wanafunzi wa Yesu. Wakafika kwa nyie mkome, kwa nini mnamhubiri habari za Bwana wetu alafu sijawaona kanisani kwetu? Nani anawaambia ambia kuhubiri habari za Yesu wetu? Yesu huyo ni wetu. Alafu ninyi mnaongea ongea. Alafu wakazani wamefanya jambo la maana sana. Wakaenda mpaka kwa Yesu. Bwana mkubwa, tuliwakuta vijamaa eti vinahubiri habari za kwako Bwana Yesu, tukavikemea. Yesu akapigwa ganzi, akawapa jibu, akawaambia asiye kinyume chetu ni mwenzetu. Bwana asifiwe sana. Asiye kinyume chetu ni mwenzetu huyo. Lakini roho ya dini, wanafunzi walikuwa wamekamata roho ya dini, roho ya udhehebu. Dhehebu letu ni bora, lile ni baya. Na by the way, hakuna dhehebu linaloenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mbinguni ni watakatifu. Hawa ni mnaoniangalia kwa macho ya upole, wengine kwa macho ya upendo. Hawa kuna wengine watabaki hapa hata hapa, maana wewe hapa ni mpitaji mwingine, na mwingine ni mwana, mwingine ni wa uzao, lakini mwingine ni mshabiki. Hivi timu ya mpira Simba na Yanga wakienda kucheza, sinasikia wao wanapewa sijui mshahara au ni nani, ni posho au ni zawadi. Hivi wakishapata ile zawadi wao wanaenda kugawia washabiki. Washabiki nao wanapata kwa kitu. Tena wao ndio watatoa, wao ndio wanatoboa mfuko yao. Haleluya. Kwa hiyo wewe umeshangilia kori imepasuka, lakini kwenye zawadi wewe haumo. Ndivyo tulivyo kanisa. Utashangilia kumbe ni msindikizaji, utaimba kumbe ni msindikizaji, utapiga kelele kumbe ni msindikizaji, utatoa pesa zako utazitumia kweli kumbe ni msindikizaji. Wakati parapanda siku moja akitujalia, tutapita kwenye Wathesalonike wa kwanza ile sura 5:11, tutaangalia habari za siku ya mwisho, siku ile ambapo Biblia inasema sauti itasikika, lakini kwa watu Ambao wako connected na ufalme, wako connected na Yesu. Wale waliolala mauti wamekufa ndio, tuliwazika ndio, makaburi yao yameshafutika ndio, lakini parapanda itakapolia, wale waliolala mauti katika Bwana watakuwa wa kwanza kuisikia ile sauti, na watanyanyuka kutoka kaburini, watapanda pale hewani, watamlaki Bwana mawinguni. Lakini wale wote waliokufa katika dhambi hawataisikia. Kwa hiyo wale watatangulia. Lakini sisi tulio hai, sisi ambao tuko hai duniani, tunaoishi katika mwili, wakati parapanda itakapolia, nataka niwaambie, ikitokea siku parapanda imelia siku ya Jumapili, ndugu Fares, Kefa, ikitokea, acha kwa Mungu tusaidie. Yaani ikitokea parapanda imelia siku ya Jumapili, alafu watu wako ibadani, itakuwa ni bonge la surprise, itakuwa ni bonge la ngoma, kwa sababu hapa tuko kanisani, kuna mmoja atasikia parapanda, mwingine hatasikia. Hapo mmekaa hapo hapo, mnamtazama hapa hivi, wewe unanikodolea, wewe naongea na wewe, hutasikia. Wewe unanisikia? Parapanda italia, hutasikia. Alafu utashangaa mwenzako aliyekaa karibu na wewe anasimama, anasimama, anajinyosha namna hii, alafu ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwenye kaburini, iliyomfufua Kristo kutoka kaburini inakuja inaninyanyua shwa, haitanipitisha mlangoni. Haleluya! Hapa hapa kwenye bati hapa mtapita hapa, mnaona. Haleluya! Mnaopenda hiki kitambaa hiki hakiendi, kitabaki. Haleluya! Mna hili lisuti la mavitambaa tambaa linalowachanganya hili haliendi, nashangaa nachomoka na liacha linashuka tu chwa. Haleluya! Unachomoka mwana wa Mungu kilaini tu, unaenda, maana parapanda imelia, wito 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 meiva. Haya masimu yenu yatabaki, hizo hela zako unatamani hela nani zitabaki. Haleluya! Watakatifu wataisikia sauti, kwa sababu hao wako connected na ufalme. Hao ni wana, sio washabiki. Lakini wale washabiki, wale wenye mori bonge la shabiki, alafu unajua hata hawataona vile utapanda, yani unapotea tu ghafla, unashuka, unapaa, unaenda harusi ya mwana kondoo. Miaka 7, miaka 3.5 ya kwanza, huko kutakuwa na kupeana pongezi, lakini huko kutakuwa na hukumu. Biblia inasema hukumu ya Mungu itaanza nyumbani mwake katika 3.5 ya kwanza. Huko kuna mambo makubwa yatafanyika, kila mmoja atahukumiwa kule. Lakini kuna kitu kingine kizuri kitakachofanyika katika miaka 3.5 ya kwanza. Oh, wakati huku chini ni dhiki kuu, huku chini havishikiki, huku chini wale washabiki sasa wamekamatwa, yani hawaeleweki, ni shida huku chini. Lakini kule juu wale wengine watavishwa mataji, wengine mataji yao ni makubwa, wengine mataji yao ni madogo, wengine nao wanasema wamenusurika tu kwa nani? Kwa koreo ushia huku. Bwana asifiwe sana. Katika mwezi huu wa kustawi, ninakuombea mwana wa Mungu, ninakuombea. Unajua hakuna vitu vinani, yani sasa hivi, yani hakuna, yani nina raha, yani ninashinda siku hizi vizuri, yani najikuta siku yangu asubuhi mpaka jioni, yani nasikia kuna vitu vinaendelea huko, kuna ibada inaendelea huko, kuna watu wanaongea hata siwaoni, yani nasikia huko ndani kama kwaya ziko huko hata sizioni, nasikia kama kuna vinanda huko huko, sio ile keyboard yenu hii ingine, nasikia alafu unasikia raha. Haleluya, haleluya.
Atusaidie tusiwe washabiki wana wa Mungu. Mungu atusaidie tusiwe washabiki. Mungu atusaidie. Tukifika kwenye ushabiki, ikifika ishu ya msalaba, msalaba ukisimama mbele hapo, hiyo ndio itawagawanya makundi mawili, shabiki na mwana. Mwana ambaye yuko connected na ufalme ana maelekezo. Hachanganyikiwi, ana maelekezo kutoka juu, anajua nini cha kufanyika wakati huo. Na kama haelewi vizuri, ana mahali pa kwenda. Leo acha niwaambie, ingawa ni maneno magumu na sijui kwa nini leo. Acha niwaambie, mtu sahihi mwenye kukupa majibu. Mnanisikia wana wa Mungu? Mtu sahihi mwenye kukupa majibu wakati huna majibu. Jifunze kuwa na muda mwingi magotini pa huyo Baba wa mbinguni. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Isaya na Yeremia, Mungu analaumu, anasema watu wangu wachungaji wamewaponya watu wangu kwa juujuu. Mnaelewa kwa juujuu? Yaani una shida lakini unaitatua kwa juu juu. Una shida unayo ya miaka lakini unaitatua kwa juu juu. Lakini kama wewe ni mwana na wewe una uwezo wa kwenda chini ya baba yako wa mbinguni, ukapiga magoti siku mbili ukamwambia Mungu, nataka jambo hili kulijua, yeye ni mwaminifu, atakufunulia. Atakapokisha kufunulia, utapata nguvu, utapata neema, utavuka salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwenye Mathayo kwamba si kila mtu anayeniita Bwana Bwana atakayeingia, ila ni wale wanaofanya nini? Waimbaji. Ni wale wanaoimba, ni wale mashemasi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji. Hapa ndipo kuna kitendawili hapa. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Unafika mahali tumeisikia kwenye huu wimbo habari za Bartimayo. Anasimama kwa wakati mgumu, anaambiwa mkane Yesu. Akasema Yesu siwezi kumkana. Siwezi kumkana Yesu. Alichukuliwa, akavuliwa nguo hadharani, akaanza kuchunwa ngozi. Akachunwa ngozi yote. Kumbe mtu naye ana ngozi. Akawekwa juani hapo. Akamaliza akachukuliwa, akawekwa kwenye pipa la mafuta ambalo linatokota, mafuta yameiva. Akachomekwa humo kwenye pipa linatokota. Akaiva. Akamaliza. Akamaliza mwendo wake. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Kati ya hao mitume 12 ni mtume mmoja peke yake, naye ni Yohana, aliyekufa kifo cha kawaida. Lakini hawa mitume wengine wote 11 walikufa vifo vya mateso, waliuawa, wengine walichomwa mikuki, wengine walipigwa kwa mawe, wengine walikatwa misumeno. Anasimama hivi wanaburuta huku ile misumeno ya mbao, wanashika hivi para para para, damu inafujika kama mfereji para. Mwanaume anamaliza kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Lakini shabiki Petro, kuna wakati ameishi vipindi viwili. Kuna kipindi alikuwa shabiki, lakini kuna wakati akawa mwana. Alipokuwa shabiki alikimbia, alisema simjui huyu, simjui huyu.
Petro alimkana. Fuatilia kifo chake. Petro amekufa, anamwambia mimi sasa sisitahili kusulubishwa kama Bwana wangu. Bwana wangu umemsulubisha kichwa kiko juu, miguu chini. Mimi mnigeuze, miguu yangu iwe juu, kichwa kiwe chini, halafu mnisulubishe. Kwa wana wa Mungu, msalaba ni sehemu ya maisha. Msalaba ni sehemu ya maisha yao kila siku. Lakini kwa mashabiki, msalaba ni somo. Haleluya. Kuna tofauti ya msalaba kuwa somo na msalaba kuwa sehemu ya maisha. Unaweza usiongee lugha ya msalaba kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini msalaba ni sehemu ya maisha yako. Na unaweza ongea msalaba asubuhi mpaka jioni, lakini msalaba huo na uongea, huo na uongea, hauna nafasi katika maisha yako. Likisimama ambalo ndio la msalaba, unakwepa. Ndio maana leo tuna watu ambao anaweza ongea msalaba alafu bado akamsengenya huyo mama. Anaweza ongea msalaba alafu akampiga mtu kikumbo. Hili linatuharibia mambo hapa. Kapigwa kikumbo na bado anasema anabeba nini? Hivi huu ndio msalaba kweli, wana wa Mungu? Eti mtu leo anaweza beba msalaba alafu akasema mimi na furaha hivi hivi. Mimi na furaha hivi hivi. Huu ni msalaba kweli, wana wa Mungu? Ning'ang'anie msalaba, msalaba bila kujali kitu chochote. Kwa wana kwa wana, msalaba sio maneno, msalaba sio elimu, msalaba sio ujumbe mpya. Kwa wana wa Mungu, maisha yao ni sadaka, maisha yao yalishatolewa, maisha yao hayapo. Ni kama mtu amekufa tu, kama mtu hayupo. Kufa yupo. Wewe leo mke wako asipokuchemshia maji, leo mke wako asipokufanyia vizuri, unapanda mpaka juu, mpaka panya za nyumba zinaelewa leo kuna mtu amekasirika, lakini asubuhi bado unaruka ya msalaba. Wewe unatusumbua wewe. Unaweza hata kusalimia mume wako wiki nzima, alafu unakuja kutuambia msalaba wapi huo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Ni heri msalaba uwe sehemu ya maisha yako. Ni heri msalaba uwe sehemu ya maisha yangu. Ni heri msalaba uwe sehemu, ulete product ya kiungu, ulete uzao wa kiungu, ulete uzao wa ufalme, ulete uzao usio wa damu na nyama. Tunawezaje kuhubiri msalaba hapa alafu tunagawanyika humu ndani? Tunahubiri msalaba alafu hawa wana la kwao, hawa wana la kwao, hawa wana la kwao. Mungu atusaidie. Wana wa Mungu, Mungu atusaidie. Tusaidie. Na Mungu angekujalia uone. Unajua hili jambo, wana wa Mungu, ndio maana linanipa shida kulieleza, kwa sababu sina maneno ya ufasaha ya kulieleza kama ninavyoliona ndani. Sina lugha sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo halishikiki kibinadamu, halielezeki kibinadamu. Ni jambo ambalo likiyakamata maisha yako, maneno yanakwisha, lugha zinakwisha, kujitetea kunakwisha. Amen. Ukiulizwa unajitetea kutoka hapa mpaka Somanga. Mungu atusaidie, sio watu wa kujitetea, sio watu wa kujieleza.
Sio watu wa kila. Wewe kama una hakika msalaba umesimama mbele yako, beba msalaba, songa mbele. Maana Biblia inasema mtu yeyote, qualification za kuwa mwanafunzi wa Yesu, vigezo na masharti vya kuwa mwanafunzi wa Yesu, nasema mtu yeyote akitaka kunifuata, jambo la kwanza lazima ajikatae mwenyewe, lazima ajikatae mwenyewe, lazima ajiue mwenyewe, ajikatae mwenyewe, kisha ubebe msalaba wake kila siku anifuate. Ukiwa umeubeba huna maneno wewe. Ukiwa umeubeba maneno hayapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika mwezi huu wa kijana, wa kufanikiwa, wa kuchanua, katika mwezi wa kuchanua, moyo wako uwe connected na mbingu. Moyo wako uwe umeungamanishwa na mbingu, uwe umeungamanishwa na Yesu, uwe umeunganishwa na mtumishi wake, uwe umeunganishwa mwana wa Mungu. Ndio maana hapa sema sio kila anayeshika Biblia na kufundisha neno la Mungu kweli na yeye ni wa Mungu. Kuna wengine ni wachungaji, ni mashabiki. Kuna wengine ni wazee wa kanisa, ni mashabiki. Kuna wengine ni waumini, ni mashabiki. Kuna wengine ni maaskofu, ni washabiki. Kuna wengine ni mitume, ni washabiki. Bwana asifiwe sana. Mtumishi, acha niwape dalili. Ila sasa hizi na zenyewe basi. Acha niwape dalili. Mtu akisimama mbele yenu kuanzia leo akiongea jambo ambalo yeye ni sehemu yake, mtamuona kwenye maelezo yake. Haleluya. Kwa sababu yale maelezo yake yatakuwa yameambatana pamoja na hisia zake, yameambatana pamoja na nguvu zake, ni yeye ni mhusika wa hilo jambo. Lakini mtu akifika akaanza kueleza maneno ya Mungu ambaye yeye mwenyewe hayuko kwenye huo ufalme, na yeye pia mtamuona. Ndio unaweza kusikia sasa tunaimba heri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba. Piga makofi. Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba. Yaani yeye anataja msalaba kama msamiati, maana hajui joto la jiwe la huo msalaba. Acha yule aimbe ambaye amepitia kwenye joto la jiwe la msalaba aimbe, uone wewe hapo. Kwa sababu anaimba ni sehemu ya maisha yake, anaimba ni sehemu ya maisha yake. Ila acha niweke balance hapa, usije ukaacha kumsikiliza. Amen. Kwa sababu anachokieleza ni cha Mungu, ila yeye sio wa. Kila anachokieleza kifanyeje? Kishike. Kila anachokueleza cha Mungu kifanyeje? Maana ukikishika kitakusaidia, ila yeye akimsaidia yeye. Ndio maana anaweza akakufundisha lakini bado okay, lakini bado akaenda akachukua mke wa pili. Anaweza akakufundisha lakini bado akaiba. Anaweza akakufundisha lakini bado akafanya kile, maana msalaba sio sehemu ya maisha yako. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hiki tunachokiongea kiwe sehemu ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndipo utasikia ladha ya Ukristo. Hapo utakubali kuchunwa ngozi. Hapo utakubali kuuawa. Hapo utakubali kuteseka. Hapo kwa sababu wewe ni sehemu ya mchezaji, sio mshabiki. Bwana asifiwe sana. Wengi ni washabiki wa ufalme wa Mungu. Mungu ni mzuri, lazima apate washabiki, ingawa wengine sio. Haleluya.
Mungu si sehemu ya maisha yao. Si kila anayeomba. Kuna tofauti ya ladha ya maombi ya mtu anayeomba akiwa wa Mungu, na kuna tofauti ya ladha ya maombi ya mtu akiwa anaomba sio wa Mungu. Juzi leo nimeshinda huko, hii wiki nimeshinda huko sehemu fulani tu. Nikakutana na ndugu mmoja, anasema yaani jamani, ingawa ninasali lakini nimekauka. Yaani nimekauka. Ibada zenyewe tukiingia kwenye ibada natamani hata nitafute wale watu ambao hata wanaomba wanasikia bubujiko la kweli, angalau hata nifurahi matakataka iliyojaa kwenye kichwa changu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unaomba wewe ni sehemu ya mbingu, maombi yako yana ladha, maombi yako yana mashiko, maombi yako yana uweza. Bwana asifiwe sana. Sio kila anayeomba, sio kila aliye hapa kanisani ni mshirika wangu. Sio. Kuna wengine wanatafuta yale wanayojua, vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Hebu nimalizie hii hapa hivi. Yohana 2:19.
Neno linasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Basi ichie tu hapo hiyo A tu. Walitoka kwetu. Hawa watu, huu ni waraka. Wewe umekosea, huu ni waraka. Si nimeweka Yohana hapa hivi.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo.
Uliandika tu moja. Ni waraka wa kwanza.
Ni waraka, yaani hapa kunatakiwa moja hapa. Unaona? Hii sio Yohana, ni waraka wa Yohana. Kwa hiyo walitoka kanisani, walitokea kwenye nyumba ya ibada, walitokea kwenye kusanyiko, lakini hawakuwa, wanasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Ndio walikuwa kanisani, lakini mioyo yao ilikuwa haiko connected, sio uzao. Hakikisha roho yako imeungwa na roho ya mchungaji aliyewekwa mbele yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo hapo hutaweza kustawi kwenye hii miezi ya kustawi kama mahali ambapo ndipo unapokelea baraka zako kutoka kwa Mungu, alafu wewe huna muunganiko. Huu muunganiko sio wa kibinadamu, ni muunganiko wa kiroho. Kama hauko connected zitakupita, badala ya kustawi utanyauka. Haleluya. Lakini kama uko connected, nataka nikwambie utastawi. Hata kama utazingirwa na mambo ya namna gani, utastawi. Maana lazima maji yanaposhuka kutoka juu yanapita kwenye mfereji. Mahali ambapo kuna mfereji ndipo yanapitia. Tengeneza mfereji, mwana wa Mungu. Tengeneza mfereji kwenye maisha yako. Tengeneza mfereji, maji yapite. Kwani mvua ikiwa inanyesha, alafu kile chombo cha kutekea maji umekigeuza, umekifunika hivi, maji hataingia? Haiwezi ingia. Kwa hiyo ukiwa roho yako, lakini lazima uhakikishe ni mchungaji aliyewekwa na Mungu mbele yako. Kama uko kwa mchungaji ambaye hajawekwa na Mungu mbele yako, ondoka haraka. Haleluya. Maana huyo hutapata chochote cha kiungu. Hutapata. Bwana asifiwe sana. Hizi ndizo principles za kiroho. Hizi ni kanuni za kiroho. Na ndio maana nataka niwaambie, hata shuleni nyinyi mnaelewa, mwalimu yeyote, mwanafunzi yeyote ambaye anachukia mwalimu, nenda uangalie masomo yake, ataferi yote. Ni uongo kweli? Nenda shuleni uangalie mwanafunzi anayechukia mwalimu kwa sababu alimchapa kiboko, nenda uangalie somo lake, ataferi lote. Bwana asifiwe sana. Lakini ukimfurahia mwalimu, utapokea na kile anachokufundisha. Siku ya mtihani utasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuingie kwenye maombi dakika chache zilizobakia. Lakini si Joshua aliungwa na Musa. Hebu nisomee ile andiko la mwisho. Yoshua 1. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Joshua aliungwa na Musa katika roho
Baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua.
Ikawa baada ya
Ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema,
asante. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa nani?
wa Bwana, wa Bwana,
Mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani?
wa Bwana,
Alafu Bwana huyo anamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani?
wa Musa.
Kwa hiyo Bwana alimuita Musa, lakini Musa na yeye akamuita nani? Kwani Bwana ndiye alimpeleka, ndio alimuita nani? Kwenye wito kuna mahali Joshua aliitwa. Kwa hiyo hawa wameitwa na mtumishi, lakini kipindi chote wameishi, Mungu anajua huyu ni mtumishi wangu na hawa ni watumishi wa nani? Wa Musa. Sasa si watumishi tu kwa sababu sijui kuosha miguu ya kufanya. Hapa tunaongelea mambo ya kiroho, wana wa Mungu. Hapa tunaongelea muunganiko wa kiroho ili baraka za Mungu zikufikie, ili neema ya Mungu ikufikie, ili ule ukijani wa kiroho ukufikie, ili kule kustawi kukufikie. Lazima kuna cheni, lazima kuna mnyororo, lazima kuna mafuta ambayo yanatokea na yakufikie wewe. Lakini kuna watu walikuwa wanamkosoa Musa, wakina Miriam, wakina Haruni. Unakumbuka kilichowapata?
Ndio.
Na kweli makosa alikosea Musa, kwani walikuwa wanaongea uongo wale watu? Walikuwa wanamlaumu kitu cha kweli. Unajua, ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu anaweza wekwa mbele yako, ana mapungufu yote 100%. Unamzidi vyote kama unavyojua, una nguvu kuliko yeye. Tena acha niwaambie, hakuna mtu ambaye alikuwa mgumu kuwa mbele yako. Yaani Faresi ungewekwa uwe mshirika wa Musa, usingeweza. Kwanza hajui kuongea na kigumizi. Akitaka Faresi huyo Mungu ameniambia nichukue watu tu wa Mungu wapeleke. Kwa si ndivyo walishindana na Mungu? Mungu anamtuma nani asema mimi sijui kuongea. Kwani nyinyi hamsomi maandiko mnaelewa? Kwa hiyo Musa alikuwa na madhaifu yote, mapungufu yote, hata kujieleza haelewi. Lakini huyo ndiye Mungu amemfanyaje? Amemchagua. Huyo ndio mpako mafuta wa Bwana. Haleluya. Hapa naongea mambo ya kiroho, ukiingia mwilini hutapata kitu hapa. Hapa naongea habari za connection za kiroho ili uweze kubarikiwa, ili uweze kuvuna hivi vitu vya kiungu. Simama juu. Utafuatilia habari ya Elisha na Elia. Utafuatilia, muda umekwisha. Nataka tumuombe Mungu. Maombi ndio haya. Na nimesema wana wa Mungu, wakati wa mwezi wa kustawi, kitu cha kurekebisha ni nia yako. Rekebisha nia yako. Rekebisha nia yako. Inaweza kuwa ulikuwa na nia ambayo sio sahihi. Inawezekana nia yako ilipotezwa na watu. Inawezekana nia yako ilielekezwa vibaya. Sasa ni wakati wa kusahihisha. Tunataka tuingie kwenye maombi, tumuombe Mungu. Ni wakati wa kusahihisha nia yetu. Mimi nisahihishe ya kwangu na wewe usahihishe ya kwako. Hilo ni ombi la kwanza. Lakini ombi la pili, omba upate nia sahihi kutoka kwa Kristo ili uwe wa kwake. Maana nia sahihi ndio inakufanya Mungu akujue wewe ni mali yake. Nia sahihi ndio inakufanya Mungu ajue wewe ni mwana wake. Mungu ajue wewe ni mtoto wake. Mwambie Mungu, nipe nia sahihi. Nipe nia sahihi Mungu. Inawezekana nia yangu ilikuwa sio njema. Hili ndio bomba lenyewe unakuwa umejiconnect kwa Mungu anayeweza kutoa baraka. La ombi la tatu, utafungua anga lako. Kuna watu anga lao limezibwa. Ukiomba maombi mawili tu umesinzia, maombi mawili tumechoka, hata dakika 10 huwezi kuomba. Kama anga lako limefungwa, maombi hayapo. Kwenye ibada unakuja unajisukuma. Kwenye neno akihubiri hata uelewi. Kuna watu wako hapa neno linahubiriwa haelewi A wala B, yupo tu anapita pita tu, hajui nini, kwa sababu anga lake limefungwa. Ndio maana Aliambiwa, nimekuletea habari, maana huko nilikoacha mkuu wa Uajemi aliyefunika kwenye anga lako, nimemwacha malaika Mikaeli, malaika wa vita, anapigana huko, na mimi narudi tena, bado kuna vita napambana. Anga lako kama limezibwa, vitu vya kiroho kwako havipenyi, mambo ya kiroho kwako hayapenyi. Ni mzito kwenye maombi, ni mzito kwenye ibada, ni mzito kwenye vitu vya kiroho, ni mzito kwenye neno la Mungu, ni mzito kila mahali. Anga lako limefunikwa. Ndoto unazoziota ni mbaya. Huna ndoto za ufalme wa Mungu, huna ndoto zinazoleta ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa sababu anga lako lazima ufungue anga lako. Nataka tukapambane leo, lazima utembee urudi, umekuja mzito, lakini urudi kwa mwepesi. Fikra zako sasa inawaza sawa sawa, akili yako sasa inawaza sawa sawa, maana anga lako ni jepesi. Lazima tulifungue anga. Kila mmoja anapaswa kufungua la kwake. Hilo ulipokuja kanisani hapa, kwa sababu kuna wengine wana upofu katika ulimwengu wa roho, wamefungua anga, ndio maana unasikia vizuri. Hilo ukishaondoka ukaachana hao, ukarudi, unarudi kwenye gereza lako, unarudi kwenye huzuni zako, unarudi kwenye shida zako, unarudi kwenye tabu zako, unarudi kwenye kukosa furaha kwako. Na ombi la nne, Mungu abadilishe viwango vyako vya maombi. Kati ya kitu nimemlilia Mungu ni hiki. Nataka Mungu aniongeze viwango vya maombi sasa, maana anga linapofunguka lazima nijue namna ya kulitumia katika maombi. Lakini ombi la mwisho, omba ulinzi wa Mungu kwako. Karibu waimbaji, karibu waimbaji. Tunapoenda kuimba wimbo atakaotuongoza, tutaenda kumimina mioyo yetu kwa Mungu tukiwa tumemaanisha.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe.
Wakati tunaimba wimbo, wazee wote wa kanisa naomba msogee hapa mbele. Mashemasi wote tupige mstari hapa.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi
Ninasikia kuna jambo jipya ambalo Mungu anataka afanye katikati yenu. Kuna jambo jipya Mungu anataka kufanya.
niokoe.
Ulimwengu wako wa kiroho ufunguke, uanze kufurahia hata nafasi ulionayo, uanze kufurahia hata majukumu ulionayo.
Yesu nishike mkono nisizame, mawimbi
Kuna wengi wenu mnajisukuma tu, kuna wengi wenu mnajisukuma, ile furaha ya kweli mioyoni haimo, ile bidii ya kweli moyoni haimo. Unaenda unajisukuma tu,